Majina naitwa Evelyn B. Hiyo ajali imetokea hapa karibu Ngata Bridge wakati wa masaa ya jioni karibu saa 10, na hiyo ajali imehusisha lori na Nissan ndogo. Alafu wenye walikuwa ndani kuna wenye wameumia na kuna wenye hawakuumia. So nasikia kijana moja mwenye walikuwa pamoja na hawa mama amekimbishwa Provincial General Hospital. Na hawa wamama watatu waligongwa kutoka nyuma, nao wameumia. Mama amekatwa jicho na mguu. Mama mwingine pia ameweza kugongwa akaumia mgongo. Pia mwingine ameweza kuumia upande wa mguu. So saa hii ndio maaskari wameshughulika, wamechukua majina. Alafu wale wagonjwa wamepelekwa General Hospital. So saa hizi ndio wametoka hapa saa hizi baada ya maumivu, ndio sasa wamepelekwa kufika pande hiyo. So ndio tulikuwa tunashughulika tukitaka P3 ili tuende tukajue kwamba ndio wakifika mahali pale waweze kutibiwa haraka haraka, kwa sababu tunajua wakati huu kama una SHA, kama una nini, huwezi tibiwa. So ndio maana tulikuwa tunashughulika, tumetaka kwenda nyumbani lakini miguu inakataa, kwa sababu hao watu tulikuwa pamoja, tulikuwa tumeenda kuangalia watoto hawa wa baby center. Tumetoka hapa upande wa Ngata. So wakati tuliona wenzetu wameumia, tukasema hatutaenda nyumbani kabla hatujajua ni nini kinaendelea mpaka tuone wamehudumiwa. So ndio maana tumesema wacha tukae, pengine hata ndio maana tulikuwa pengine Mungu ndiye alikuwa anapanga ili tukutane sisi wote pamoja. So tumesikia hapa kila wakati pande ya Ngata accidents inapatikana, accidents inapatikana. Tunazionea kwa TV na tunaonea kwa watu tofauti, lakini tumeiona leo kwa watu wetu. Sasa tunaomba hii barabara Mungu aweze kutenda mema. Tunaona magari ni mengi, especially hizi marori kubwa. Tumeogopa hata tukikuja tunaziogopa sana vile zinagurumisha. Unaona kabisa ni kufa, unaweza kufa wakati wowote. So hata vile tulikuwa tumesimama hapa na gari, vijana wanatuambia hapa Ngata saa ile hata kumenyesha, hata bila mvua magari zinaanguka tu hovyo hovyo. So tunaomba Mungu tu atende mema mahali hapa, na tunaomba maombi, na najua Mungu ataenda kutenda mema. Asante.
Umeweza kuona hiyo gari ni aina gani imepata ajali? Matatu ya wapi?
Ni aina ya Nissan, na nafikiri ni aina ya Nissan lakini ni ya Ngata. Ni ya kubeba kutoka ni town service. So ilikuwa inabeba abiria. So wale walikuwa abiria wako na gari yao.
Walikuwa wangapi ndani
So walikuwa kama inabebaga ni inaitwa 7 seater. Nafikiri ndio hiyo ilikuwa imebeba abiria kama either 9 ama 8. So wa mbele ile ya 14. Nafikiri hiyo gari hatujui kwa nini imegongwa mbele na nyuma. Kwa sababu ile gari imeigonga, tumeipata mbele, imegonga kutoka nyuma lakini imeenda mbele. So kuonyesha ule dereva alikuwa anataka kutoroka. So na hayuko hata kwa hiyo gari, ni kama ameenda. So tunaombea wale wagonjwa, Mungu atende mema na watibu.
Umeona ni kama wangapi wale wameumia?
Wale wameumia tumeona ni wanne, kwa sababu nasikia kulikuwa na mvulana na wamama watatu.
Na nyinyi kati yenu kuna mwenye alikuwa kwa hiyo matatu ama mmekuja tu?
Sisi tulikuwa kwa personal kama hii imeenda hata iko pale mbele inatugojea. So wale wamama tulikuwa wote pale baby center. So wao wakaabiri gari ya kuja nao, lakini yetu ilikuwa private.
Nyinyi kama wakazi hapa Ngata, unafikiri nini inaweza fanywa kuzuia hii maajali hapa Ngata?
Mi naona hapa mambo mingi naona imetengenezwa, barabara imepanuliwa, naona kila kitu imetengenezwa, kwa sababu hapa ajali ilikuwa inafanyika kila wakati. Mimi naona tu kama bumps ndizo zitasaidia, kwa sababu naona kutoka pale juu kufikia hapo hiyo gari imepata accident, naona hakuna bumps, lakini ukitokea pale kutoka hapo Sobea hapo juu kwa hiyo kanisa ya Soimet hapo naona wametengeneza vizuri kabisa. So hapa mi naona bumps ndio itatengeneza, ndio wa slow down. Nafikiri ndio hayo tu.
Kwa majina ni Beatrice Korir. Tuko hapa Ngata Bridge. Tulikuwa tumeenda baby center kuona watoto wale wameachwa. So tukafika Ngata Bridge, ajali ikatokea. Wenzetu wenye tunashiriki nao pamoja kanisa Soimet AGC wameumia, ndio wamekimbishwa hospitali. Na ninaomba serikali Atusaidie aweke bumps hapa. Tumesikia maajali mingi of late, imekuwa mingi sana. Aswa tulikuwa tunaomba serikali atenge barabara ya malori ndio ikuwe at least hii barabara ikuwe ya magari ndogo na ya kubeba abiria. So tunaomba Mungu na tunaomba our president atuangalie kwa hii gari na atenge barabara ya malori peke yao. So tunashukuru Mungu kwa vile wenzetu hawajaumia sana. Tunawaombea Mungu awasaidie na atende mema. Asante.
Na zile changamoto mnapata hapa kwa hii barabara pia kidogo ni kama gani? Zile shida mnapata, zile mashida ya hapa kwa njia, ipanuliwe, iwekwe bumps.
Shida yenye tunapata kwa hii barabara, tunaomba tu ipanuliwe at least ikuwe kubwa na iwekwe bumps, ndio itakuwa afadhali kidogo. Na hata hiyo black post iwekwe ndio ikuwe afadhali. Asante.
Sawa.
Kwa majina ni Beatrice Korir. Tuko hapa Ngata Bridge. Tulikuwa tumeenda baby center kuona watoto wale wameachwa. So tukafika Ngata Bridge, ajali ikatokea. Wenzetu wenye tunashiriki nao pamoja kanisa Soimet AGC wameumia, ndio wamekimbishwa hospitali. Na ninaomba serikali atusaidie aweke bumps hapa. Tumesikia maajali mingi of late, imekuwa mingi sana. Aswa tulikuwa tunaomba serikali atenge barabara ya malori ndio ikuwe at least hii barabara ikuwe ya magari ndogo na ya kubeba abiria. So tunaomba Mungu na tunaomba our president atuangalie kwa hii gari na atenge barabara ya malori peke yao. So tunashukuru Mungu kwa vile wenzetu hawajaumia sana. Tunawaombea Mungu awasaidie na atende mema. Asante.
Na zile changamoto mnapata hapa kwa hii barabara pia kidogo ni kama gani? Zile shida mnapata, zile mashida ya hapa kwa njia, ipanuliwe, iwekwe bumps.
Shida yenye tunapata kwa hii barabara, tunaomba tu ipanuliwe at least ikuwe kubwa na iwekwe bumps, ndio itakuwa afadhali kidogo. Na hata hiyo black post iwekwe ndio ikuwe afadhali. Asante.
Sawa.